Mashabiki wa Yanga yuko Morogoro, yuko Pwani, Tanga, Mtwara, hii mikoa jirani. Jumapili hakikisha kosi Benjamin Mkapa. Ni siku ya kihistoria ya klabu yetu, tunaweza tukafurahi inshallah.
Hali ya wachezaji, benchi la ufundi liko vipi hasa mpaka sasa hivi?
Hapa nitazungumza kwa mazoezi ya siku mbili, sababu leo bado hujapata ripoti. Kwa hizi siku mbili ukimwondoa Abu Twalib Msheri ambaye ana injury ya muda mrefu, wachezaji wengine wote wako sawa na wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Mara mwisho mchezo wa Young Africans dhidi ya US Monastir, hali ya hewa kama tunavyoiona ilikuwa kama ya mvua. Je, kwenu kwa timu yenu kiujumla mmejipangaje kama ikitokea mvua kama ya siku ile?
Kwanza Mwenyezi Mungu mvua isiwepo, kwa sababu mvua ikiwepo sisi kama mashabiki kuna ladha tunaikosa ya mpira mzuri. Sisi Young Africans pitch ikiwa safi tuna uwezo wa kupossess mchezo, kucheza mpira wetu. Lakini pia mvua ikiwepo tunapambana nayo kupata matokeo. Lakini tunapenda mvua isiwepo ili mashabiki ambao wamebeba viingilio vyao waende kuenjoy mpira mzuri siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie mvua isiwepo siku ya Jumapili.
Hali mnaonekana mnajiamini sana kuelekea mechi hii ambayo mna ushindi wa magoli 2 mkononi. Wewe huoni kama kujiamini kuliko kupitiliza kunaweza kukuangusha?
Sisi hatujaamini tuliopitiliza, sisi tunaiamini timu yetu. Sisi tunaiamini sana timu yetu. Tunajua tuna timu ambayo imeweza kupambana kupata matokeo mazuri ugenini. Na sisi kama mashabiki na viongozi wa Young Africans, jambo ambalo litupa furaha ni kwamba wachezaji wenyewe wanajua kwamba bado na dakika 90 za kumalizia. Shida yenyewe waandishi wa habari mnataka muwatie hofu wachezaji wetu. Wasithamini hata goli mbili ambazo wamezipata ugenini. Hili jambo haliwezekani. Lazima kama mashabiki wa Yanga tujivunie tumeshinda ugenini goli mbili, na huu ushindi unatupa sisi morali kwenda kupambana zaidi Benjamin Mkapa. Shida yenyewe mnaiweka kwenye engo ya kuwapa hofu watu kwamba unaweza ukashinda alafu ukatoka. Sasa mfano huko aliyeshinda anatoka leo, mtamuona, sio sisi.
Kuna issue ambayo uliweza kuzungumza kuhusiana na hamasa ya mama kuelekea nusu finali.
Yes.
Imekaje kiujumla?
Jana wakati tunafanya, jana juzi nafikiri, wakati tunafanya mkutano wa waandishi wa habari na msemaji mkuu wa serikali kaka yangu Msigwa, nilipeleka ombi kama mnakumbuka, nilimwambia huku tunapoenda mbele huku mama aongeze kidogo mzigo ili wananchi tupate morali zaidi kuleta ile kombe la Afrika nyumbani. Na mama ni msikivu, ameonyesha ana mahaba makubwa sio na timu nyingine, na Yanga. Na ndio maana katika nyakati ambazo sisi tunakuwa nusu finali mama ameongeza mzigo. Kwa hiyo sasa hivi kila goli ni milioni 10.
Kwa hiyo hii milioni 10 inahusu kila timu, sio Yanga tu.
Hii milioni 10 ni kila timu mama alivyosema. Kwa wasomi wa Cuba hiyo hela ni ya Yanga. Kwa sababu nusu finali nayo inaendelea nchi kama sio Yanga.
Sio kama timu zote zinaweza zikaenda.
Timu zote utaenda kwa hapa Dodoma Jiji. Wewe vipi bwana? Mchezo wa kimataifa, sio timu zote.
Simba leo anacheza.
Matokeo unaonaje wewe? Wewe unaonaje mechi? Hebu chambua mechi.
Anaweza akapita.
Mwana yake shingo upande, anaweza nini?
Kishachanganyikiwa huyo.
Ahmed
Na anaongea na kashingo upande, anaweza akapita.
Eh, kishachanganyikiwa huyo. Kishaelekea kibla huyo.
Kwa hiyo wanavyohisi kabisa Simba hapiti.
Labda apite kwenye mlango wa ndege kurudi Dar es Salaam.
Atapita kwenye tundu la sindano.
Ali, kwa nini
Ali, umezungumza mambo mengi sana lakini watu wanatamani kusikia. Wachezaji kambini tayari maandalizi yameshaanza na imesalia siku moja tu kuelekea mchezo. Hali ikoje kambini? Nini wanazungumza, nini mnaongea nao kuhakikisha wanakuwa sawa kuelekea mchezo?
Sisi kama viongozi wa Young Africa niliwaambia baada ya mchezo wa Rivers kule Nigeria, viongozi tulikuwa tunasherehekea jukwaa, nafikiri mliona, lakini wachezaji walichukuana wakaenda vyumbani. Bakari Nondo Mwamnyeto akawa anawaambia wenzake, hii furaha ni mashabiki, sio yetu sisi. Sisi kama wachezaji furaha yetu ni kumtoa River. Kwa hiyo sisi tujidhibiti furaha yetu, tu focus kwenye mchezo wa marudiano. Tukiweza kushinda mchezo, maana yake tumwagea zawadi kubwa sana hawa mashabiki wa Young Africa. Lakini wao pia kama wachezaji, huu ni mchezo wao kuandika majina yao kwa wino wa dhahabu kwenye historia ya Young Africa. Hatujawahi kucheza nusu finali sha. Kwa hiyo tukiipata, maana yake miaka inayokuja mbele ukitaka kuzungumza kumbukumbu utaanzia hapa kina Mwamnyeto, kina Dickson Job, kina Kibwana, kina Aziz Ki. Kwa hiyo wachezaji focus yao iko juu na wanaamini kabisa Jumapili watakwenda kupambana kumaliza kazi ambayo wameianza pale Nigeria.
Kuna kitu ambacho uliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la jezi. Kwa nini mmeweza kuona hasa katika kijani na njano mtu asiweze kuvaa jezi yoyote kama hizi jezi mpya za sasa hivi za Yanga za nyumbani?
Rangi ya kijani na njano rangi ya asili ya Young Africa.
Okay.
Nyeusi inakuja rangi yetu ya tatu, alafu kuna rangi ya dark blue ya kimataifa, lakini kiasili Young Africans ni njano na kijani. Kwa hiyo tukasema kwenye hii siku ya kihistoria twendeni tukavae rangi zetu za kijani na njano. Twendeni tukapendeze Benjamin Mkapa, tuweke alama. Hata mgeni akija akiangalia aseme wa Yanga walikuwa wanatafuta nusu finali. Tuwe kwenye uniform nzuri, na ninaamini Mashabiki, vibe yetu ina mchango mkubwa wa kusaidia timu yetu kwenda hatua ya nusu fainali.
Ali, kwa nini hamtaki kuwaombea heri ndugu zenu wakati lengo la Watanzania ni moja, kuhakikisha timu hizi mbili zinafika nusu fainali?
Sisi hatuna ndugu.
Hatuna ndugu sie.
Hatuna ndugu. Hatuna ndugu, hatuna jirani. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe.
Kila mmoja rabira binafsi.
Basi.
Ali kwenye upande wa uongozi tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao Watanzania wote wanatizama, pressure ni kubwa. Nyie kwenu binafsi mna hofu yoyote kutoka mchezo huu kwa namna moja au nyingine?
Sisi hatuna hofu kwa maana ya kuogopa mchezo. Sisi tuna utayari wa kuucheza huu mchezo. Hofu hatuna, ila tuna utayari wa kuucheza mchezo. Shida ni kwamba watu mnachukulia goli mbili za ugenini kama kitu kidogo. Lakini mngetambua ukubwa wa goli mbili za ugenini, mngefahamu kwamba tumefanya kazi kubwa kule na tuna squad kubwa ya kushinda pia mchezo nyumbani. Kwa hiyo tumwambie wachezaji wetu hakuna haja ya kuingia hofu yoyote. Let's go na tucheze mpira wetu ambao Young Africa tunacheza siku zote. Na naamini baada ya mpira ule matokeo yatakuwa upande wetu inshallah.
Mnatamani kuandika rekodi ya magoli mengi?
La mwisho Ali,
Tunatamani sisi Yanga tunatamani kwenda nusu finali shehe.
Mnatamani kuandika rekodi ya magoli mengi kwenye mchezo huu?
Yaani mechi hata ikiisha bila bila, sisi tuna nusu finali, ndio tamaa yetu kubwa, ndio ndoto yetu kubwa. Uongo ndugu yangu Frank?
Kweli.
Ndio tamaa kubwa ya Young Africa, twende nusu finali. Na inshallah kwa dua zetu sisi tutafika nusu finali.
Amina.
kubwa kabisa la kutaka kuweza kuambia mashabiki wa Yanga Africa ni kuhusiana na mechi hiyo ya siku ya Jumapili ni lipi?
Waje tu uwanjani na waje kwa ajili ya kushangilia, waje wakiwa na mzuka wa kutosha. Hii ni mechi ambayo inaweza ikawachukua muda mrefu wao kwenye rekodi zao za kuwa mashabiki wa mpira. Kwa mashabiki wa Young Africa, neno langu kwao ni dogo sana. Waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushangilia timu yao. Hamasa yao, nguvu yao, sauti zao zimekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa michezo ya kimataifa na tumeona result yake. Twende tukamalize shughuli, tuingie nusu finali, alafu tuangalie sasa kama ni South Africa kwa Madiba au tunakwenda Misri kwa Mwarabu. Yote tutaangalia, lakini naamini kwanza.
Bwana, unanitazama kwa majina naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Wahehe wote Tanzania, au unaweza ukaniita almaarufu mzee wa utopolo. Bwana, naangalia kubwa kuliko.